Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa An-Nuur TV. Niko maeneo ya Ubungo Darajani ambao ni Ubungo Kissiwani, kukiwa kumezuka moto wa kuungua kwa matairi na kusadikika kwamba moto huu umesababishwa na baadhi ya watu ambao si wema katika maeneo haya ambao hawajatambulika rasmi, lakini nasadikika kuwa moto huu umesababishwa na baadhi ya watu ambao wanakuja kuvuta sigara, aidha bangi pamoja na madawa kulevya maeneo haya. Lakini kama unavyoona nyuma yetu hapa ni jeshi la zimamoto likiendelea na zoezi la kudhibiti moto huu ili kuhakikisha kwamba hauleti madhara katika nyumba za makazi ambazo ziko jirani na eneo hili. Eneo hili ni la wazi na linatumika kwa ajili ya mambo mbalimbali, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kutupa takataka. Na takataka unazoziona hapa ni matairi mabovu, matairi ambayo yanatumika kuandaa baadhi ya mipira na matirio mengine ambayo yanatumika katika matumizi mengine tofauti tofauti. Na nimejaribu kuzungumza na wenyeji wa maeneo haya na kutoa kero zao, wakisema kwamba eneo hili kwa kweli linatumiwa vibaya.
Mimi naitwa Hamisi Rajabu Godoro, naishi katika kisiwa cha Ubungo Kissiwani na nafanya kazi ya uaskari, niko bandarini. Masuala matakataka kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanaotoka ng'ambo wanakuja kutupia huku, na hapo hapo kuna baadhi ya mateja ambao kwamba wanaokaa hapa ambao kwamba ni wavuta unga na wavuta bange, na huo mara nyingi sana wanakuwa wanapovuta bange, kwa maana kwamba wanakuwa wanaacha vile vipisi, kwa maana kwamba vinakuja kusababisha kuhusu masuala ya nini, masuala ya moto. Lakini hapo hapo huu moto wakati ulipokuja kutokea, kwa sababu ulikuwa umeanza kwamba ambaye kwamba ni kidogo sana yani, lakini kuja kutahamaki kwamba tunakuja kuona kwamba moto wake umekuwa nini, umekuwa ni mkubwa. Na laiti kwamba kama wananchi tungekuwa hakuna, kwa maana kwamba hata hizi nyumba za jirani zote zingekuwa yani zimeshaungua. Lakini tumekuja kujitolea kwamba kwa wananchi ambao kwamba tuliopo hapa ambao kwamba unaotuona ndio kuja kutoa haya mapira na kuzima kwa michanga, na baada moto kuja kupungua ndio kuja kuona serikali kwamba ndio kuja kutokea na kuja kuzima.
Tunaomba msaada, mtusaidie kwa kuwa serikali au polisi ije itusaidie kuwasachi hawa watu. Kila tunaposema hawasikii. Sasa naona wamefuta, wameacha kipisi cha sigara hapo, wao wametimuka. Sasa ingekuwa usiku tungefanyaje na uzee huu na famili zote hizi za hapa? Ni hilo wanangu.
Tukio hili ninachosema wananchi wajitahidi pindi yanapotokea majanga kama haya, wajitahidi kupiga simu kwa wakati, na vile vile na washauri, tunapojenga ujenzi lazima tujitahidi tuweke at least hata barabara.
Lakini kutokana na moto uliotoka na juhudi wazima moto walizozifanya ni jambo la kushukuru mno. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kuwatia nguvu na kufika hapa. Kwanza sikujua kama kunafikika huko, lakini kwa juhudi zao wamefika. Nashukuru Mungu aendelee kuwatia nguvu, wamekuja kwa muda mwafaka na nashukuru Mungu. Ninachotoa rai kwa jeshi la polisi, tunaomba, tunasisitiza watuondolee hawa mateja, wanatatuchomea nyumba kabisa. Wanakuja wanagonga haya madawa yao ya kulevya, wakati wanawasha moto wanauacha na cheche zake zinashika, ndio chanzo cha moto huu.
Hapo Ubungo Darajani, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.